Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amefichua siri ya mpango wa muungano wa One Kenya Alliance akisema kabla ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuondoka alikuwa amekubali pendekezo la kuwa na Musalia Mudavadi kama mgombea mwenza. Aidha, Kalonzo akisema wameanza kufanya mazungumzo na viongozi wengine na kuwa One Kenya Alliance itakuwa kwenye kinyang'anyiro hadi mwisho.
Kama ndugu hawa wawili waliniacha wakawacha mimi na Gideon Moi, hakuna ubaya. I wish them luck. Na I want to tell you, mimi nilikuwa tayari kumpatia ndugu Musalia Mudavadi deputy president wa Kalonzo Musyoka. Nilikuwa tayari na tulikuwa tumeongea na hao wengine tukaelewana. Gideon Moi hakuwa na problem, Weta hakuwa na problem. Sasa hata sijui huko ameenda atapatiwa nini. Ni tulikuwa nimepropose mimi at 68, mimi sitaki, nataka tu kurekebisha Kenya and hand over to the youth. After 5 years nilikuwa tayari nimwambie ndugu Mudavadi, I will now support you openly so that we also can show Kenyans kunaweza kuwa viongozi whose word is their bond.
Kuna majamaa wawili, mmoja anaitwa Profesa Kivutha Kibwana, mwingine anaitwa Profesa Makau Mutua. Hao maprofesa wawili waliweka sahihi 2017 wakasema Raila atasupport Kalonzo. Sasa mnapigia simu Kalonzo ati akuwe speaker.
Musidanganywe na mtu. Huyo mtu ambao mumempatia kura mara mbili, mara mbili hawezi toboa.
Watu wa Central, tafadhali kumbukeni 207 Kalonzo alisimama na Kibaki na akampa wabunge wake wote, na mukatuahidi mutatupatia. Hiyo ni deni, lipeni sasa.